Ni nyakati ngumu sana tunapitia kama taifa kwa hivi sasa baada ya kupoteza Watanzania wengi sana, lakini na wale ambao hawakuwa Watanzania kutokana na vifo vilivyotokea siku ya maandamano Oktoba 29 na 30 wakati wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania mwaka huu 2025. Lakini wasanii wamekuwa ni watu ambao wanalaumiwa sana na wananchi wa kawaida, wakionekana kama walikuwa miongoni mwa wale waliokuwa na support kile ambacho hii leo kimetokea. Kulitoka matamko mbalimbali ya wasanii mbalimbali, tena kwa kujiamini, wakitumia mitandao yao ya kijamii kuandika vitu vya kukashifu au kukejeli wananchi. Lakini ni hao hao ambao hivi sasa baada ya maafa kutokea wamerudi tena na kuandika maneno mengi sana ya faraja kwa Watanzania, huku wakihubiri amani, upendo na mshikamano. Sasa imekuwa ni kitu ambacho wasanii kwanza walishajitetea kwamba si dhambi kwa mtu kuwa shabiki wa chama chochote cha siasa, lazima wachague upande kwa sababu nao pia wana haki ya kufanya hivyo. Lakini shida si kuwa chama tawala, na raia waliongea kwamba kama we ni mwana CCM lakini jaribu kuwa positive pia kutumia upande wako wa pili kama msanii ambaye unahudumia watu wote bila kujali itikadi zao. Je, ni mangapi wanaongelea kuhusu mambo ambayo yanatokea kwenye jamii au wanaendelea kusifu tu kama ambavyo imekuwa kawaida? Sasa msanii Ndaro baada ya kutokea yote haya, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema, nilichojifunza kwenye dunia, kila neno moja linalotoka kinywani kwa mtu hata kama ni utani usilipuuze. Pole kwa wote mliokutwa na matatizo, ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki zangu waliofariki, Mungu azilaze roho za mahala pema peponi. Daima tutawakumbuka. Kila jambo linalotokea Mungu karuhusu. Hili nalo litapita. Mungu ibariki Tanzania. Ni post ambayo Watanzania pia walionekana kutoungana na Ndaro na wakumtusi sana kwenye upande wa comments. Hakuishia hapo, akaja akaandika tena baada hiyo post ya awali kuwa na comments nyingi sana negative. Akaja akaandika kwamba hakuna kazi ngumu kama kuwa msanii Tanzania. Kabla ya kutuhukumu fikiria haya kwanza. Msanii ni raia kama raia wengine, hana mamlaka yote. Msanii ndo kiumbe ambacho ni rahisi kupatikana muda wowote kikihitajika bila hata kutumia nguvu. Wasanii tulichowakosea ni nini? Mfano mimi, anayejua kosa langu aseme nimewakosea nini. Watu maarufu walioathirika na itikadi za vyama baada ya kupata madhara, kama wananchi mlifanya nini kwa familia zao zinazowategemea zaidi ya kuendelea na ratiba zenu? Pia kwa kutambua maisha tunayotokea na watu wanaotutegemea, tunafata sheria, taratibu na kanuni za nchi, ila kwa wananchi tunaonekana kama tujitambui na kuhukumiwa. Da, mnachotakiwa kutambua, hakuna msanii hajui faida ya wananchi, maana ndio watu wa kwanza kuwafikishia kazi zetu, ndio watu waliotufanya tukafika hapa. Tunaachaje kuwapenda sasa? Tusitumie hisia kuchukua maamuzi. Mungu awalinde Watanzania wote, binafsi nawapenda sana. Alimaliza hivyo Ndaro kupitia ukurasa wake wa Instagram, post ambayo pia Watanzania wengi hawakupendezwa nao na wakaanza kushusha matusi kwenye upande wa comments. So kumekuwa na vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii especially kutoka kwa wananchi kwenda kwa wasanii. Mimi ni Sudi Travis, ciao.